Ni namna ambavyo mapokezi yamekuwa makubwa. Hebu imagine takriban miaka 6 ndugu zetu hawa hawajaonana na ndugu zao kutoka Nigeria, lakini kubwa zaidi hapa furaha imezidi mpaka machozi ndugu jamaa na marafiki yanawatoka, lakini kubwa zaidi sio kwa ubaya, ni kwa furaha ambayo kuona ndugu zao ambao walikuwa masomoni, ambao taasisi ya Tulia Trust imeweza kutoa msaada kwao kuwasomesha kuanzia kidato cha kwanza mpaka cha sita. Of course ni machozi ya furaha, sio machozi ya huzuni jamani, ni machozi ya furaha ambayo yako hapa. Naona kila mmoja akiwa akimlaki ndugu yake kwa tabasamu kubwa sana, kwa sababu ni kitu ambacho imekuwa ni surprise. Furaha imekuwa ni kubwa sana. Of course yote haya yanafanywa na taasisi ya Tulia Trust ambayo inaongozwa na mkurugenzi wake ambaye ni Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais wa Umoja wa Mabunge Duniani IPU na mbunge wa Jimbo la Mbeya Mjini. Furaha kwa wazazi, furaha kwa walimu, furaha kwa ndugu rafiki ambao wameweza kufika katika uwanja wa kimataifa wa ndege wa Songwe kuweza kuwapokea ndugu zao. Of course safari sio rahisi kutoka Nigeria mpaka Tanzania. Raha ndio hii hapa, mambo yamekuwa ni mazuri zaidi. Asante, endelea kufuatilia matangazo haya na sitazidi kukujuza kile chote ambacho kinaendelea katika eneo hili hapa.